Sifuna, unajua ndio kati ya watu ambao wanajaribu kutukanganya. Inatakikana awe na nyumba yake. Ndugu yangu, ukiwa na nyumba yako hata iwe ya nyasi ni vizuri sana. Sifuna angekuwa mwanaume akitokeza na aunde nyumba yake kwa haraka haraka, watu tujue, hata uchaguzi ukiitishwa, Sifuna anaweza kuwa na wabunge 50, anaweza kuwa na wabunge 40. Sifuna walianza na miemuko sana ndugu yangu, na hii miemuko tunaona wamefika mahali kila mmoja anaenda kwa njia yake, kila mmoja anaenda kwa njia yake. Bro, ndugu yangu, nataka nikuambie, ukiona wale watu wameenda kwa umati, Sifuna wameenda kumsikiliza, usifikirie ni watu wake. Watu wameenda pale kusikiza yeye anasema nini. Lakini kiongozi kuipuka lazima uwe na base. Wacha nijaribu kulinganisha na mtu kama Gachagua. Gachagua ako na watu ambao wanamfuata nyuma. Wacha nikulinganishe na watu wengine. Kuna watu wao ambao kura zikianza tu leo, Sifuna asimame, alafu Gachagua asimame, au Mheshimiwa William Samoei Ruto asimame. Unajua watu wako na base tayari. Kura za kwanza huwezi kosa huyo mtu ako na kura zaidi ya 100, yaani mwanzo mwanzo.
Mwanzo tu.
Lakini ndugu yetu hana watu kama hao. Wenye anaweza sema niko na watu wangu mahali, nitakufa na hao, nitaanguka na hao. So watu ambao mmekuwa mkiona wakienda mahali ambapo Sifuna yuko ni watu wa kusikiliza na ni watu wa wenyewe.
Ndio.
Saizi aanze kutafuta watu wake ambao wanaweza kudai ni wake. Si yeye ametoka kwa chama cha ODM.
Ndio.
Wakati ametoka kwa chama cha ODM, inatakikana awe na nyumba yake. Ndugu yangu, ukiwa na nyumba yako hata iwe ya nyasi ni vizuri sana. Sifuna angekuwa mwanaume akitokeza na aunde nyumba yake kwa haraka haraka, watu tujue, hata uchaguzi ukiitishwa, Sifuna anaweza kuwa na wabunge 50, anaweza kuwa na wabunge 40, wale ambao ni nguvu, bargaining power, lakini ako na nyumba gani? Tuendelea kuwaste time yake akisema yeye ni katibu mkuu, huku hali wamemtoa. Atengeneze chama chake, atafute watu wake, assembly yake, kanisa lake hata liwe na matope, atajua niko na wafuasi wangu na nikitembea natembea na wao.
Yes, naanza. Karibu sana.
Asante.
Bwana Atochi.
Yes sir.
Niko na furaha kukutana nawe siku ya leo.
Asante sana. Kabla ya tuendelee, mimi kwa majina ni Atochi Robert, mkazi wa Hamisi, Kaunti yetu ikiwa ni Vihiga.
Ndio. Kaunti ya Vihiga.
Yeah.
Kaunti namba 038.
Yes.
Yeah. Vipi, tumeona kwamba najua tungali na mwaka mmoja kufika katika tupige kura za urais na wabunge. Kaunti ya Vihiga imeweza kunufaika vipi na uongozi wa William Samoei Ruto?
Kaunti ya Vihiga, kwa kusema ukweli kuna machache ambayo tunaweza sema rais amefanya.
Ndio.
Kwanza tukianza na huko Hamisi, naweza kuwa na jambo moja mbili hivi la kusema. Kuna barabara zetu ambazo zimekuwa ni mbaya sana.
Mbaya.
Kuanzia Jisambai kwenda Shamakhokho, kwenda Kaimosi, kwenda sehemu za Mulundu, Muhudu, kufika kule Museno.
Ndio. Ndio.
Naona kulikuwa na vumbi sana. Hivi sasa rais kupitia kwa jitihada zake, naona barabara hiyo inapitika. Na barabara hii inapita karibu na Kaimosi University.
Ndio.
Barabara hii imewezesha uchukuzi kuwa rahisi. Hiyo alama naweza kumpatia.
Ndio.
Kwa upande mwingine, kuna sehemu kadhaa, maana si tu Hamisi peke yake. Kuna constituency karibu 5 hivi katika kaunti ya Vihiga. Kuna wale ambao wanaweza taja mambo mengine huko kwao, yale ambayo wanafanyiwa, na mimi kuna machache ambayo naweza kutaja.
Kuna swali nataka kuuliza. Kuna kitu inaitwa Kidundu Stadium.
Yes.
Nisema kwamba sherehe za Jamhuri zitafanyika huko, lakini hazikuwahi fanyika kule.
Ya, hiyo Kidundu Stadium wanasema iko mpangoni, na hivi sasa kwa kweli unajua umekuwa katika harakati za kupanua uwanja huo.
Ilikuwa ni watu wengine waweze kuhama, wawache sehemu ya shamba kwa ajili ya Kidundu Stadium. Sasa kuna mipango hii ambayo inaendelea ambayo siwezi kuzungumzia zaidi, lakini na matumaini stadium hiyo inaweza kuwa.
Wasema working on progress.
Nafikiri iko mpangoni.
Iko mpangoni.
Yes.
Tukirudi Hamisi, kuna mbunge wetu kwa kule ameweza kuvunja rekodi, aongee katika bunge. How do you rate ufanyikazi wake?
Mbunge huyu kwa kusema ukweli, hapo sitamuonea yeye, hakuna lolote amesema. Hata bungeni kutoa tu zile shukrani za kwanza wabunge wanapoingia kwa bunge, bado mpaka saizi hajaongea. Na kwa kusema ukweli, huyu mzee kwa kumaliza vipindi vitatu nafikiri amechoka. Wakati umefika, wakati mzuri yeye aweze kuondoka peacefully, awachie wengine ambao wanaweza kufanya mabadiliko zaidi yake. Yeah.
Nilikusikia bwana ule wakati rais alikuwa kaunti ya Vihiga.
Yes.
Ukisema kwamba kuna watu walikuwa na lobby vitu bwana. Sisi ile wa safari ya rais watu wa Hamisi.
Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Niliona hata yule ambaye CMP Mr. Kai Ndimuli aliomba mbele ya rais, timu mbili zikakabidhiwa shilingi milioni 1. Akakabidhiwa magari ambayo anaweza kukawia timu ingine na timu ingine. Lakini ile kushangaza, mbunge wetu aliposimama, wengine wanaomba, kina Sulewa wanaomba vitu, kina Kagesi wanaomba vitu, yeye alichotuombea alisema anaombea rais aweze kuzaa watoto na awe na wajukuu. Masikitiko sana.
Labda sisi tumeshiba.
Sisi hatujashiba, sisi tuna njaa sana, sisi tunahitaji. Mbunge wetu angelisimama siku hiyo na aseme shule kama Mungavo inahitaji school bus, shule kama Shamakhokho Center of Excellence inahitaji gari.
Kule.
Rais angefikiria na kupatia kati ya hizo shule angalau hata basi moja kuwezesha masomo iwe rahisi, shughuli za usafiri ziwe rahisi.
Ndio. Shule ya Kisasi kule.
Shule ya Kisasi, shule zingine zimo huko ndani ndani, shule za Muyere kule, shule zingine kutoka huku upande wa West, shule hizo ziko na shida sana kwa ajili ya usafiri na kuwezesha wanafunzi waweze kuchangamana na wengine.
Wewe kama tukaa tu Hamisi bado. Uongozi umepita. Watu wa Hamisi bado hawajawahi pata gavana kutoka eneo hilo. Tumeona kwamba gavana wa kwanza la Karanga alitoka Maragoli, huyu gavana wa pili kutoka kule Bunyore. Vipi watu wa Hamisi wanajipanga vipi? Wewe kama mtu wa ground.
Watu wa Hamisi kuanzia kule nyuma wamekuwa watu wa watu wengine kuja ndani yao na kuvua samaki. Yaani mtu anatondosha ndoano, anavua ndani samaki zake, anaenda nazo. Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu watu wa Tiriki kuja pamoja ndio linawaumiza ya kutopata kitu chochote katika kaunti hii. Muhula uliopita watu wa Tiriki walisimama watu kadhaa, viti vyote vikaenda, kiti cha uspika kikaenda, kiti cha ugavana kikaenda, kiti cha udeputy kikaenda, woman rep ikaenda, everything ikaenda. Na hivi sasa mchezo huo ndio naona unaendelea kurudia hivi sasa. Kama jana nimeona Mr. Osotsi.
Nilikuwa kule.
Osotsi amekuja karibu kwa mlango ya Khaniri na ameletwa na aliyekuwa MCA wa huko.
Ndio.
Sijui azima yake ni gani. Huyu MCA angeuliza huyu mgombeaji Osotsi, katika uongozi unaotafuta nini ambayo iko ndani ya Watiriki, utawapatia nini na nini, watu waweze kukalishwa na tujue wamesema tutapewa hii, tutapewa hii, na iandikishwe mbele ya umati, mbele ya umma, na iwe ni jambo ambalo tutaishi tukijua kwamba Watiriki wanapong'ang'ana na safari hii watapewa hii na hii.
Lakini walisema kwamba tunawinda mnyama, huyu mnyama akianguka chini ndio tutaanza kugawana.
Huyu mnyama asianguke chini, huyu mnyama akuliwe kabla ngali amesimama.
Shikulu shikhwatakho, shikulu shikhwa ngongo, ling'ori, virenje, nani atashika miguu? Ni nani atashika miguu? Nani anatoa ngozi? Nani anatoa mbavu? Na nani atapewa hii na hii? Usiangushe nyama kwanza ndio mkawane. Yeye anaambia Watiriki wataleta nini kwa meza? Hapo wanarushwa.
Unasema umeonea 18.
Nimeonea kwa umbali sana. Na hiyo jambo hatutaruhusu liweze kufanyika mara hii tena. Yeah.
Tukisonga mbele siasa za kitaifa.
Yes.
Vipi wananchi wa Vihiga waweze kwenda upinzani ama waendelee na uongozi wa William Samoei Ruto?
Tumekaa katika upinzani sana. Ndugu yangu, upinzani una madhara yake. Watu wa Vihiga wasiwe katika upinzani. Unajua nyama inapochinjwa mahali, jaribu sana hata uweke mkono wako hapo.
Ndio.
Hata kama hutapata, weka mkono wako mahali pale. Tumekuwa katika upinzani siku nyingi sana. Angalia ndugu zetu wa hapa Nyanza. Wamekuja, wameruka juu yetu. Wao wanasema wako katika serikali ya mseto, broad based. Na hiyo serikali kweli inawanufaisha, inawanufaisha. Na sisi tuko pale, tunaendelea kukaa katika hali ya upinzani. Nitawarai watu wetu raundi hii wasiwe katika upinzani.
Lakini unasema nyinyi hamjanufaika bana.
Sisi hatujanufaika pale, lakini kuna mambo kadhaa ambayo inaweza kutufanya tuweze kukua ndani ya serikali. Ukiwa ndani ya serikali, ndugu yangu, ni tofauti sana na mambo ya kuwa katika upinzani. Upinzani hauna mahali unapata pesa. Hata wewe ukiwa kiongozi wa upinzani na useme unaunda yako serikali ya pembeni, unatoa wapi pesa za kupatia mawaziri wako? Hakuna.
Hey. Na huyu kijana wetu amejitokeza Sifuna, unaweza mpa ushauri gani?
Sifuna, unajua ndio kati ya watu ambao wanajaribu kutukanganya. Sifuna walianza na mihemuko sana, ndugu yangu. Na hii mihemuko tunaona wamefika mahali kila mmoja anaenda kwa njia yake. Kila mmoja anaenda kwa njia yake. Bro, ndugu yangu, nataka nikuambie, ukiona wale watu wameenda kwa umati, Sifuna wameenda kumsikiliza, usifikirie ni watu wake. Watu wameenda pale kusikiza yeye anasema nini. Lakini kiongozi kuibuka, lazima uwe na base. Wacha nijaribu kulinganisha na mtu kama Gachagua. Gachagua ako na watu ambao wanamfuata nyuma. Wacha nikulinganishe na watu wengine. Kuna watu wao ambao kura zikianza tu leo, Sifuna asimame, alafu Gachagua asimame, au Mheshimiwa William Samoei Ruto asimame. Unajua watu wako na base tayari. Kura za kwanza huwezi kosa huyo mtu ako na kura zaidi ya 100, yaani mwanzo mwanzo.
Mwanzo tu.
Lakini ndugu yetu hana watu kama hao. Wenye anaweza sema niko na watu wangu mahali, nitakufa na hao, nitaanguka na hao. So watu ambao mmekuwa mkiona wakienda mahali ambapo Sifuna yuko, ni watu wa kusikiliza na ni watu wa wenyewe.
Ndio.
Saa hizi aanze kutafuta watu wake ambao wanaweza kudai ni wake. Si yeye ametoka kwa chama cha ODM?
Ndio.
Wakati ametoka kwa chama cha ODM, inatakikana awe na nyumba yake. Ndugu yangu, ukiwa na nyumba yako hata iwe ya nyasi, ni vizuri sana. Sifuna angekuwa mwanaume ajitokeze na aunde nyumba yake kwa haraka haraka, watu tujue hata uchaguzi ukiitishwa, Sifuna anaweza kuwa na wabunge 50, anaweza kuwa na wabunge 40, wale ambao ni nguvu, bargaining power, lakini ako na nyumba gani? Tutaendelea kuwaste time yake akisema yeye ni katibu mkuu, huku hali wamemtoa. Atengeneze chama chake, atafute watu wake, assembly yake, kanisa lake hata liwe la matope, atajua niko na wafuasi wangu na nikitembea natembea na wao. Yeah.
Najaribu kuwa akuwa na msingi.
Awe na msingi, hana msingi. Na mimi sitaki kuwa mmoja wa kudanganya yeye ati mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna, kwani nakula nini? Mimi ni Sifuna, atanipeleka wapi?
Anakupeleka Canaan.
Canaan gani? Na kuna mamba zimekaa huko tayari zinataka zituotee huko mtoni.
Lakini unasema kwamba kura ni hesabu, washapiga Gachagua, Gachagua atawasupport, wanasema wamefunga mlima Ukambani. Lazima rais aende.
Gachagua ni mtu tofauti sana. Gachagua hata kama hatakuwa katika ballot paper, tayari ako na chama chake cha DCP.
DCP.
Na hicho chama usishangae kinaenda kuwa na wabunge wake. Kinaenda kuwa na wabunge wake. Na je, iwapo Sifuna asimami urais, nimesikia ya kwamba anaenda kutetea kiti chake cha useneta. Sasa hiyo ni nguvu gani? Tutafuata yeye kwa useneta huko ama yeye anasimama kiti?
Mkanganyiko.
Si ni mkanganyiko? Yeah.
Tukimalizia siasa za Vihiga County, vipi eneo bunge la Hamisi, ubunge tupe nani?
Ubunge hivi sasa bila kupendelea, mwenye anapikia ubato zaidi ni Collins Anyanje Ayubu. Wanasema huyu mzee umri wake umetosha, yeye kama ni unga yenye ameshaka achukue unga wake aweke kwa kichwa aende nyumbani. Hatusemi ni mubaya, ametuserve kwa zaidi ya vipindi 15. Na ndugu yangu, kishafika mzee old, hata sisi tutakuwa wazee. Unafika mahali moyo wako unataka, lakini mwili unaisha nguvu.
Unaishi. Akuwa advisor.
Akuwe mshauri. Akuwe coaches. Yeah.
Out of 10. Collins Ayubu na maendeleo yake Banja utazamba ngapi?
Collins Ayubu ametufikisha sehemu. Collins Ayubu pita katika barabara za Banja zinapitika.
Hiyo nimeona.
Collins Ayubu ECD kadhaa amejenga katika shule zetu.
Hiyo nimeona.
Hata kuna chuo cha Anwai hapo Kapenjari, watoto wakitaka kujifundisha plumber, kutaka kujifundisha mambo na ufundi, kutaka kujifundisha mambo na courses za hoteli, anaweza enda pale Kapenjari. Usione ni kijijini, lakini hizo courses zinatolewa pale.
Empowerment education.
Yeah. Amewahimiza ili mtu ajitetee katika maisha, anaweza kuvua samaki mwenyewe. Yeah.
Sawa, ujumbe wako kwa wana Vihiga pamoja na wana Hamisi tukimalizia.
Wana Hamisi na Vihiga yote kwa jumla inawarai muda wa kukaa katika upinzani ulikwisha. Hii serikali tung'ang'anie sisi wote. Hata sisi watu wa Vihiga tunahitaji power. Hata watu wa Hamisi wanahitaji power. Vihiga wanahitaji power. Hata mimi vile nilivyo mzee hivi nahitaji power. Hata kanisani watu wanahitaji power. Kwa hivyo wengine wanapopigana kuhusu hii power, sisi tusikae tu kando, tusiwe fence sita, watu wa kukaa tu kwa fence. Tunaangalia wengine wakishaangusha nyama ndio tunatokea huko mbehu mbehu.
Unasema lazima tushirikiane kutafuta nyama.
Lazima tushirikiane kuwinda hii nyama. Wakati wengine wanapofanya, sisi tusipakie nyuma. Hilo ndio jambo ambalo naweza kuachia watu wetu wa Vihiga.
Asante sana. Anashukuru sana kukubali mahojiano haya. Mungu akubariki na uzidi kuelimisha watu wa Vihiga. Bye bye.
Nashukuru sana kwa hiki kipindi cha kipekee. Ni kipindi cha ana kwa ana, hatua kwa hatua. Na kushukuru sana kwa kutenga wakati huu na kunifanyia mahojiano.
Ndio.
Nafikiri wakati umefika watu wetu wa Vihiga tuweze kuzinduka na tuweze kuangalia mbele. Nataka kushukuru sana wabunge kadhaa ambao wako hapa. Naona hawachelewi. Kuna wabunge wetu kama Mama Beatrice Adakala.
Ndio.
Kuna wabunge wetu kama Clement Siloya.
Ndio.
Kuna wabunge wetu kadhaa tuseme tu wa hii Vihiga. Kama Mama Adakala, naona yeye ni coordinator wa presidential campaign na wabunge wetu wengine kadhaa.
Ndio.
Na nimeona kupitia katika njia hiyo sehemu yake inanufaika. Huyu ndio mbunge wa kike ambaye ni matata sana kwa hali ya kutafutia watu wake. Sasa na waulize wabunge wengine wote waike mfano huo na Vihiga yetu iweze kwenda mbele. Hata nitashukuru tena gavana wetu Ottichilo.
Ndio.
Ottichilo anapoondoka, at least yeye amemaliza yake 10 na hii kitu tunaomba iwe ya kuzunguka, iwe rotational.
Rotational.
Mkitaka muishi vizuri, hata katika tu jamii, jamii moja iwe tu inakula peke yake.
Mnaleta uhasama kwa jamii zingine. Ottichilo anapoenda sasa, watu wakeuze mawazo yao, gavana nao uweze kukaa sehemu nyingine, na kama ni uchepi tuweze kutoka sehemu nyingine, ili Vihiga yetu iweze kusonga mbele.
Hata ma PS, ma cabinet secretary.
Yeah. Itakuwa ni hivyo baba.
Sawa.
Asante sana.
Nashukuru pia mimi.
Thank you.